Kilele cha maadhimisho ya wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu ambayo yamefanyika kwa muda wa wiki moja hapa jijini Tanga, ambapo wabunifu kutoka taasisi na vyuo mbalimbali wamepata fursa ya kuonyesha bunifu zao. Na hapa tunakwenda kukutana na mratibu wa shughuli hii ambaye atakwenda kutoa tathmini yake tangu wiki imeanza hadi leo hii.
Katika maonyesho haya tumekuwa na taasisi mbalimbali, tuna vyuo vikuu ambavyo vimetoa elimu juu ya programs mbalimbali wanazotoa, tuna vyuo vya kati ambavyo ni vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, tunazo taasisi za tafiti, lakini na sisi pia tumeitumia kwa ajili ya kupokea maoni ya wadau kuhusu hatua mbalimbali za utekelezaji, na zaidi imekuwa ni fursa ya sisi kutoa elimu juu ya maboresho ya sera ya elimu na mitaala ya elimu.
Na hapa nimezungumza na baadhi ya wabunifu ambao wameleta kazi zao katika maonyesho haya.
Tumeweza kutengeneza vifaa hivi ili aweze kufanya practical kuanzia shule ya msingi mpaka form 4. Unajua kuanzia shule ya msingi wanaanza kujifunza sakiti mbalimbali, lakini kwa ukosefu wa vifaa huwa wanaishia kuchora tu na kuziona kwenye madaftari. Lakini akiwa na mix kit kama hivi, anaweza kutengeneza circuit kama hii, akaweza kuiwasha na kuzima na kutengeneza circuit mbalimbali, jambo ambalo linaweza ikampelekea kuwa mbunifu na kubuni vitu tofauti tofauti kutokana na circuit hizo.
Kwa upande wetu tumeleta baadhi ya ubunifu ambao tumefanya na tunaamini kwamba kwa kuanzia katika hatua ya awali katika taasisi, tukikuza katika ngazi ya kibiashara tunaweza kutoa mchango mkubwa katika kuleta mabadiliko ya uchumi katika taifa letu.
Nimejaribu kutengeneza mtaala wa elimu maalum na vile vile kutengeneza na syllabus tofauti tofauti kwa ajili ya kufundisha hilo somo la watu ambao wana hiyo disability.
Msisitizo wa wabunifu hao ni kuiomba serikali kuhakikisha wanaendeleza ule ubunifu wao ambao wameufanya. Mariam Shedafa, Azam News.